Tarehe 26 mwezi wa 12, ilikuwa asubuhi.
Mhm. Mm.
Sasa siku hiyo kumekucha asubuhi nilikuwa nimezima simu.
Mm.
Nilipofungua tu simu kwanza nikakutana na meseji ya Pastor Fadhili.
Mm.
Akaniambia Pastor Elisha akaniambia amka uombe kuna vita.
Elisha. Mm. Mm.
Yeye tu na nasoma message ile namaliza. Sasa nikaanza kujiuliza kuna vita gani? Mara kidogo simu ya nyumbani Dodoma inapigwa.
Mm.
Nikapokea. Mdogo wangu akaniambiaje, dada, kwanza jana tunakutafuta.
Mm.
Mbona ulikuwa upatikani? Nikamwambia nilikuwa sipatikani hata mimi nipo hewani muda wote.
Ndio.
Akasema ni baba huku hoi.
Mm.
Baba haongei, alikuwa analalamika tumbo linawaka kama moto. Lakini sasa hivi akata hata kauli.
Mm. Mm.
Nikasema shida nini? Akasema sisi wenyewe hatujui, mbona alikuwa mzima tu anafanya kazi zake, lakini ghafla tu akaanza kulalamika tumbo, baadaye haongei kabisa.
Ndio. Mm.
Anajigeuza tu.
Mm.
Nikamwambia sasa ni hivi, mpelekeni hospitali, lakini Mungu yupo, ataamka na ataongea na atafanya kazi zake kama kawaida.
Ndio.
Muwe na imani hiyo. Akasema dada, kweli mbona haongei? Nikamwambia mimi huko siji. Yeye anamtanguliza Mungu pamoja na malaika zake wakamzingire na ataamka na atafanya kazi zake kama kawaida. Dada, mimi siamini, baba sijui kama atapona. Wewe tu panga safari uje. Nikamwambia sasa hivi bado sielewi, ila Mungu yupo, wewe amini tu.
Ndio. Mm.
Basi sasa nikaanza kujitafakari, kwani huyu mchungaji kajuaje mimi kama nina vita? Basi kujiuliza niujiuliza, ile hali yani siku hiyo nimeshinda sina amani tarehe 26. Kweli ile jioni tena wanapiga simu, tumempeleka hospitali, baba kaamka na anaongea. Hata tumempa uji anakunywa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Imeweze.
Ile tukalala asubuhi tarehe 27 nanili mchana. Nikasema hapa leo kuna mkesha, lakini sasa mbona kama na mvuto huku moyo mwingine unasema usiende, mwingine unasema uende, siku ya mkesha.
Siku ya mkesha hiyo. Ndio.
Imefika jioni naambia mume wangu, bwana mimi leo sipiki. Saa 2 usiku hiyo. Kwa nini usipike?
Mm.
Nikamwambia mimi nimechoka hata sielewi. Ghafla chomi kanibana mgongoni. Ghafla tumboni. Yaani napiga hivi hatua kuna vitu vinachoma kwa chini huku siwezi.
Mm.
Jasho linanifumuka. Nikasema wewe shetani, nimeona vita kule umeshinda, umekuja kwangu. Sasa kwa jina la Yesu nakwambia mimi nakutumia majeshi ya babangu Nabii Kajigiri.
Mm.
Yaani wewe umeshinda na natembea kwa mguu naenda mpaka kanisani, naenda kutoa vyote. Hamuwezi.
Mm.
Unaweza kusema utatembea kwa tukodi boda boda uende. Nikamwambia hapana, mimi natembea.
Mm.
Yaani nakumbuka mkesha ule mimi nilikuja kwa shida. Yaani kikorongo cha pale na kuvuka nilikuwa nashindwa.
Kwa shida kabisa.
Nikamwambia huyu baba yuko nyuma, mimi niko mbele kama mtoto mdogo ananijibiza kutembea. Nipiga hivi hatua kuna vitu vinachoma. Nikamwambia hiyo vita imerudi kwangu tayari. Lakini shetani kashindwa. Nilipokuja hapa nafika njiani tu hapo vitu vinafanya ta, ta, nikaanza kuachia vyenyewe.
Hapo nje vinaachia venyewe kabla ya kuombewa.
Nikawa kabla ya kuombewa. Nilipofika tu hapo nafika, nikasema yeye nafika. Nilipofika hapo huku vikaachia, huku vikaachia. Yaani nikawa mwepesi. Nikaenda kukaa pale, bahati nzuri Lea alikuwa amekaa hapo, alikuwa anapanga watu vizuri, akaniona, akanikuta mkono, tukaanza kuongea kilugha, maana si wote wa kule.
Mm. Wa kule kule.
Akaniambia leo vipi? Nikamwambia ninauma, ila namshukuru Mungu nimefika hapa, nimeshapona, yani nimepona sana tatizo la aina yoyote.
Mm. Mm.
Kwa kweli sisi mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka tulikuwa tunakufa vifo vya ajabu.
Mm.
Nahisi mimi na babangu siku ile tarehe 27, mimi hata tarehe 1 singeona wala baba singeona.
Mm.
Namshukuru Mungu.
Umepona. Pigia Bwana Yesu makofi. Imeweze. Sikia, anasema kila mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka wanakufa. Nao mwisho ndo wakaanza kuumwa. Lakini Yesu ameingilia kati.
Hata hivyo nilikuwa nasema vidonda vya tumbo sijui vimekula utumbo.